Niwaambie, ukitaka mtu wa kumuoa au kuolewa naye, angalia mambo makubwa matatu kwenye maisha yake. Moja, mahusiano yake na Mungu, mambo ya kiroho yakoje na huyo mtu. Pili, anachakalikaje kazi. Usiolewe na jitu vivu ambalo kila siku anashinda kanisani, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Ukimaliza kumkanyaga huwezi kumpika we supu upikie watoto wako. Huwezi kumkanyaga kanyaga ukatengeneza chapati. Huwezi kumkanyaga kanyaga akawa ndio nyama ya kula usiku. Unamkanyaga kanyaga.
Apostle will hear of this.
Ndio maana nawaambiaga wachungaji, pangeni muda mzuri wa ibada. Muda watu wakae kanisani wamwabudu Mungu, waende. Mfano sasa hivi dakika zimeisha. Mwende. Waende wakatafute hela, waende wakatafutie watoto wao nini, waende wakahangaike. Sio unakaa na watu kanisani umewaweka hapo kwa hema yako kutoka asubuhi tu shetani, shetani, shetani. Uwepo muda wa kumkanyaga shetani na muda wa kufanya kazi. Sio tunakuona unazengea zengea humu. Iwe ni maombi maalum kwamba leo naomba, kesho niko kazini, mwingine naomba, mwingine zingine. Sio wewe kila siku tu huko hapa. Hatuja kuajiri kwamba unalipwa mwisho wa mwezi. Hasa hao watoto wako watakula nini? Hao nani wako watafanyaje? Hatusemi kweli tusiombe, tuombe, lakini kila kitu na kiasi. Kwani ukiwa kazini ukiomba Mungu asikii? Ukiwa kwa shopu yako watu wanauliza hii shilingi ngapi? 500. Shakala bogondoro. Hii 1000. Hii 200. Unauza, unaomba, unauza, kila kitu kinaendelea. Lakini sio unashinda hapa kanisani. Mwisho tutakushitukia kwamba wewe unachora mipango namna ya kutuibia. Kwa nini wewe unashinda hapa? Yaani hata hutaki kujishughulisha na kazi. Kwa mwangalie mwanaume, mwanamke ambaye anachakalika, mcha Mungu, mnyenyekevu. Amen. Ndio. Usiseme tu akakadada ni kazuri kukaoa. Kapeleleze. Ndio maana nawaambiaga usitafute binti kanisani. Ukimuona kanisani peleleza nako kaa. Uende kwa street ya kwao. Useme kuna kamudada kanasuka mlima Meru, kanakaa maeneo haya. Mnakafahamu? Tunakaelewa. Kanafanya kazi gani? Hakana kazi yoyote. Hana shughuli, yupo tu. Kimbia huyo, muogope kama ukoma.
Yesu!
Hata kulemea mpaka utaitika abe. Lazima utafute kamdada kanapanga machungwa, kanauza maembe, kanauza maparachichi, hakana kazi lakini kanajishughulisha, kanatembeza nguo, kana unajua haka nikikaleta nikawaifu material, nitakapa capital, nitakafungulia biashara, kanachakalika. Binti yuko tu hivi. Hana kazi yoyote, ni kulemba makucha, hana kazi yoyote ni nini, kanatembea barabarani, utafikiri kana dege dege, kana kufa kesho. Huyo ni hatari. Binti, ndio maana Biblia inasema nitakupa msaidizi. Sio msaidizi wa kula, ni msaidizi hata wa kutafuta. Mimi nikileta 500, yeye ameleta 200. Nikileta 1000, ameleta 500. Sio mama nakaa hapo kama msukule pati tu. Mnafahamu msukule? Yaani mtu aliyekufa zamani alafu lile roho lake linatembea. Mama nalia lia kila kitu. Yaani hata sabuni tu, mume wangu nini? Unatoa charge kuhusu nini? Sabuni, mboga, sijui nini. Hey. Jitikise mama. Mwanamke uliyekaa naye karibu hapo, huyo mdada, huyo mama, mtikise, mwambie unajitikisa. Hey, unafanya fanya kazi kidogo. Ndio maana namaliza mchungaji. Najua muda umeisha, namaliza. Kwanza leo ndio tunamaliza leo, si kesho hatupo.